Naye naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amelaumu serikali kuu kwa kile anasema ni kuzorotesha sekta ya elimu. Akizungumza katika wadi ya Kalama, Mwangangi ameituhumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuelekeza rasilimali zilizokusudiwa elimu kwenda kwenye masuala ya kisiasa. Aidha, ameonya kuwa ucheleweshwaji wa mgao wa fedha umeathiri shule nyingi, huku baadhi ya taasisi zikilazimika kufunga mapema.
Must value and invest in education. And equally, I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation development-wise unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu na watoto wetu waweze kuendelea kuwa shuleni.